Kojani oye! Dokta Mwinyi safi! Mmemwona amefika Kojani. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuvuka kule mpaka kufika huku tukiwa katika hali ya usalama na uzima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturejeshe tena kwa salama. Baada ya hilo, Mheshimiwa Rais, binafsi nakushukuru sana. Changamoto tulizokuwa nazo kwa uhaba wa madarasa hasa msingi na maandalizi ulikuwa ni mkubwa sana. Ilikuwa tunahitaji vyumba 12, leo tumepata vyumba 7. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kuwa Mtume anasema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, usipomshukuru mtu basi na Mungu hutomshukuru. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nina imani kubwa sana madarasa 5 yaliyobakia yataongezeka kwa ujio wako Mheshimiwa Rais. Na mimi naahidi Mheshimiwa Rais mbele yako kwa idhini yako, yatakapokamilika hayo madawati nitaweka mimi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tarehe 29 nitakabidhi kompyuta kwa shule ya msingi na nasari hapa, tayari nimeshafika. Mheshimiwa Rais, Kojani tuna vipaji wengi sana wa mpira wa miguu. Nilikuwa nasikia wivu kidogo kule, tutajenga viwanja vya kisasa vya mpira wa miguu. Shaba we! Naamini Shaba, Mheshimiwa Rais, kama hujapata kuiona, iko siku nitakuja nayo Zanzibar, daraja la kwanza kabisa. Kwa hiyo naomba tuwe na kiwanja kizuri na sisi jimbo la Kojani, ili wana Kojani vipaji vile tuviibue, wawe akina Samatta, wako Samatta Kojani hapa. Kojani oye! Lakini pili, Mheshimiwa Rais, nikuombe jambo la pili, nikuombe Mheshimiwa Rais, una dhamira ya dhati kabisa kuhusu uchumi wa bluu. Tunapotaja uchumi wa bluu tunazungumza bahari kuu na bahari ndogo ndogo. Ukitaja wavuvi kwa Afrika Mashariki na Kati huwezi kumtoa Mkojani. Naomba Mheshimiwa Rais, zile boti na mashine zilizokabidhiwa wenzetu, mara ijayo ije kwetu inshallah. Sisi ndio wavuvi hasa. Unaponiona hapa mbunge wako Mheshimiwa Rais, mimi mwenyewe ni mvuvi.